Mark Masai mwenyewe, karibu sana kwenye studio.
Naam. Shukran, my love.
How are you?
I'm good, dear, and my dear and my love is directed at Mwende, si wewe kaka.
Bana. Ah, mimi hata sina mpango huo.
Wewe kaukia pale.
Hata sina mpango huo.
Tafadhali.
Ila furaha kukuona bwana, long time, ukoje?
Tafadhali.
Hey, long time kaka. Tangu last time to fellowship kwenye kanisa wajua.
Naona yani ukaja ukapotea kanisani pale sikuoni tena.
Ah, si ni ile tu. Ah, so wajua sasa tulibadilisha dini kidogo.
Ibada.
Hasa kidogo sasa inakuona tu kwenye mitandao sana, huko kwenye mitandao sana na shughuli tofauti.
Lazima tusumbue. Eh, lakini bado iko kwa media space, wajua.
Kwa media. At least
So waweza isema ni kama rebrand of sorts, yeah. So imekuwa fresh miezi 6 sasa.
Imekuwaje kwako lakini?
Tumekuwa huku tukijaribu hii na hii na ile, hapa na pale.
Yeah?
Yote legal.
Oh, yote.
Yote legal.
Hakuna kitu illegal ambacho unakifanya hapo.
Sijamwibia mtu.
Unafanya vitu vingi, labda kututajia tu kwa sababu nilikuona umetangazwa kwamba you work in a PR agency.
Yeah. Yeah.
Was that so?
Yes. Public relations.
Uh-huh.
It's been 6 months.
Oh, really?
That's professional marketing.
Is it at 8 to 5?
Yeah, it's professional marketing services.
Mm-hmm.
Shout out to my people right there, led by Joanne Mwangi Yelbert.
Mm-hmm.
And nimekuwa hapo public relations, wajua bado tu ni communication.
Mm, mm, mm.
So tunaweza sema watu hapa Standard wanapiga public relations sababu ya agenda ya Standard Group, agenda ya mtu fulani.
Mm. Mm. Mm.
Clemo anapenda kupiga agenda ya watu wa luku. Huwa anajidai mtu wa luku.
Mm.
Ukiangalia kiatu Nike nani nani, so jamaa anapenda luku kweli.
Mambo umeongelea.
No kaka, nakutafutia ni manifesting, nakutafutia
Uh-huh.
Nashukuru.
endorsement kaka.
Nashukuru.
Hey,
Relax, unamwambia relax umtafutie kazi.
so niko PR, so bado
Twende kazi. Twende kazi.
nakupigia marketing.
Uh-huh.
So it's been a good learning curve kwa sababu si kama ile newsroom.
Mm. Mm.
Bado mimi ni mwanahabari.
Of course.
Once a journalist, always a journalist.
Mm.
So wajua si nilitoka Nation November last year.
Mm.
Mungu akabariki nikapata hiyo ajira kama public relations director.
Mm. Mm.
Yaani kutoka hapo moja kwa moja ukapata ama ulichukua muda nje kidogo?
Ilikuwa January, mid January, lakini kutoka Nation wiki 2 zilipita tukaanzisha yetu podcast ile.
How is it doing though?
Yeah, podcast nzuri ile, The Social Newsroom, Sema Box.
Mm. Mm. Mm.
In fact tutawakaribisha pia mkuje kama guest, mtueleze kwa sababu saizi si ni wale watu wa digital space.
Mm.
But you never know. You could probably see us here, you could probably see us there.
Mm. Oh yeah.
You never know.
Una miss kuwa kwenye newsroom?
Ah, si vile, si vile.
Kuwa kwenye TV kama news anchor?
Kenya naweza sema experience yangu ni I'm fitting in to the new space.
Mm.
So siwezi sema kwamba ati oh, nakaa chini hivi nasema oh, Mungu wangu ningependa kuwa kule ama pale.
Mm. Mm.
Nafurahia mahali niko.
Yeah?
Yeah.
Do you feel like what happened to you kupoteza kwako kazi pale Nation?
Was a blessing in disguise.
Exactly, that's what I wanted to ask you.
Yeah, blessing in disguise kaka.
Mm.
Sijui kama naweza translate kwako.
Mm.
Unajua
Clemo,
Nakusikia,
kidogo wa
mtranslatie.
nakupata, nakupata.
blink tu, wa blink.
Mtranslatie.
Nakupata, nakupata bro. Nakupata.
Unkuja na za ubaya.
Amekuja za ovyo leo, sizoeane.
Aya, mtu wangu huyu. Clemo mtu wangu huyu.
Unasema kwa sababu unazungumza kwamba ni blessing in disguise kwa sababu tunakuona sasa hivi paka kwenye runinga
Amekuja na mbamba Masai.
Naam.
unaigiza sasa.
Yeah, so ajua ile sijui awe basi nisaidie sasa.
Mm. Mm.
Redundancy tuitaje kwa Kiswahili? Ama ni
Mchujo,
Ni mchujo.
muexplain redundancy
mchujo, mchujo.
Ah, ni mchujo,
mchujo.
Ni mchujo.
amepata mchujo.
Yeah, kabisa kabisa.
Nipo vizuri baba.
So mchujo kutoka Nation ilikuwa November.
Mm. Yeah.
Na unajua, media space ilikuwa disrupted, vitu vimekuwa, mambo ni mengi.
Mm. True.
So ikawa ika happen, wiki 2 zilipita, tukaanzisha podcast, tukaendelea tu ku embrace digital space.
Mm. Mm.
Mdosi wangu sasa Joani Mwangi Albert aliona hapo mtandao akasema, ah, jamaa ametolewa nini nini nini, amechujwa.
Mm. Mm.
Akanipigia akasema, ah, si uje tufanye kazi.
Oh, really?
Akasema, in fact corporate communications is something that I'd always wanted to get into.
Mm.
Wale walitangulia watu kama Effie Hunja vile walitoka newsroom.
Mm. Mm.
Effie Hunja rafiki yangu sana, shout out to him. Huyu jamaa hawezi kuwa anamkumbuka huyu kijana huyu, lakini wewe unamjua Effie Hunja.
Mm. Tuseme tuna
Masai leo nakuona sana.
Effie Hunja ni kama mentor kwangu, alitangulia kwenye game. So yeye alitoka newsroom akaenda PR. So mimi nikafuatilia pia.
Mm.
Alafu acha niwaambie sana, nikakuwa na ile experience ya you can explore in this PR space.
Okay.
Hatujakaziwa, wajua. Bora tu unafuatilia ile contract na vile mmekubaliana na mwajiri wako, kila kitu inaendelea vizuri.
Mm. Okay.
Yeah.
Ona. Mark Masai ndio huyu hapa. Tunangojea Peter Kamau. Wote ni waigizaji kwa sasa hivi kwenye kipindi kipi ambacho kimelaunchiwa la
Ndo mara kwanza kuingia kwenye acting.
Faithless.
No.
Nimekuwa acting
Oh.
Mm.
kwanza kabla nianze, nilikuwa nafanya play ambayo inaitwa Helper Married.
Kama gani?
Lakini character yangu ilikuwa so nilikuwa kijana
Nikwambia alifanya plays.
Za shule hizo ama?
beruberu.
Za shule ama?
This was like a professional play, bruv.
Oh. Sijacheki mimi.
Huyu ni msanii.
So lakini wajua pia Mwende, nikiwapa some years back I told you about my journey.
I remember.
Nimekuwa kwenye stage kaka tangu miaka 7 kama mtoto. Huko kule Amerikani, si ile tu hapa hapa kaka, nimesafiri.
Umekuwa katika mataifa.
Mungu amejalia, lakini wacha niseme Mungu amejalia.
Mataifa.
Umeenda taifa ngapi?
Ah, jamani tuache ma.
Na sisemi hapa EAC. No, nauliza ndugu wangu.
Leo naona Mwende, naona leo utabidi udili naye peke yako huyu.
Umezuru. The studio is getting hot. Hey, come on, niachie studio kidogo.
Nakuachia.
Eh?
Niachie ni studio.
Kwa muda, ni kwa muda.
Ni kwa muda.
Ni kwa muda.
Alafu
Niko muda.
Ni kwa muda. Tuna muda.
Usikie vibaya kaka.
Usilete wivu wako hapa wewe.
Usikie.
Kesho studio inarudi kuwa na baridi.
Eh?
Eh?
Lakini si kama amekwambia unapendeza leo.
Courtesy of Clement.
Thank you very much.
Kweli, nywele zapendeza kweli.
Yeah.
Asante studio. They never say this.
Looking very nice.
I wish
That's why studio iko
Really? Clemo?
y'all
Sisi tumezoea
baridi.
Ah,
Sikia.
kwa kawaida.
Sikia huyu.
unavutia kweli. Unapendeza.
Ila
Thank you very much. I
Thank
could see the blue dress that she has on.
appreciate that.
Oh man.
Imembana vizuri yani.
Tutaweka nini? Ah.
Yeah, imembana.
Jamani, mambo yangu yananiendea studio.
ati atasema
Tutapiga picha.
Studio mambo yangu.
imefanya nini?
Tutapiga picha tuweke kwa nini? Kwa Instagram, yeah.
Imemhug, unajua kuna baridi.
Amesema imembana vizuri.
Leta kuhug jamani.
Imembana.
Mbana vilivyo, eh?
Mimi hata naona tu mafisi kwenye studio.
Ah,
Jamani, mambo yangu yananiendea studio.
tuna nini? Tunafurahia kukuona.
Ndio,
Yeah.
Like I said, you look really nice.
asante.
I like your hair, really like your hair.
Thank you, thank
Like vizuri sana.
I
Thank you so much
you, thank you.
hope mna act lakini.
for having us. Yes. Ati wax, nyama ni mambo ya
Hapa sisi ni wapenzi watazamaji.
Hata shida sio hiyo.
ukweli haya.
Shida niliacha wakiwa mabwana za watu.
Eh.
Bado tuko.
Ah!
Bado tuko. Si, hivyo ndivyo tuliona wake zetu.
Let me ask you.
Yeah.
Yeah, bado tuko nayo ability ya kuwaona.
Tukianza na Peter, na wewe bado tunakuja kwako Maka.
Uh-huh. Uh-huh.
The ability, kwa sababu nilikuwa, I was actually reading about you online. Kipindi kile ambacho ulioa, people were like, the Hank, actor Hank who has left the market, the ladies disappointed.
Oh, really? Uh-huh.
Kuoa ama kuwa in a committed relationship kulikuchujisha wewe ama kupotezea ile flavor, especially to your female fans.
Unajua juu sikumbuki wakati nilioa Mark.
Porojo.
You did not?
Ukumbuki mbona?
I did not.
What was that online that I saw?
I think, what did you see?
Ama you were acting. Ilikuwa ni zile za kuact
Maybe uliona, maybe ni zile za kuact.
Ilikuwa video.
Kuna mtu aliniproposia, maybe
wakakava ni kama ulioa.
Yes,
wakafikiria
Kwa hivyo hajaoa kwa
yes.
nimeoa.
In fact, it's a
sababu
Kwa
character.
Ati?
ufupi uko ndani ya soko.
Siko ndani ya soko, sijasema hivyo.
ongea wewe mwenyewe kama ni mnunuzi.
Ati mbona mnunuzi?
Wataka kununua?
No, I want to know kama hiyo ina affect, because I know for wasanii wa kuimba sana sana utakuta kama wale akina Diamond, akina nani, hawataki kuonekana kwa committed relationships, kwa sababu wanasemaga inapoteza flavor.
Eh? Yeah. Inapoteza flavor kweli. I do not know about that because upande wa relationship sana sana siwezi ongelea. Niko tu.
Huyu jamaa anaongea kwa mifumbo.
Niko.
Ati sasa na sasa wewe kwako Maka, hata sijamuelewa.
Hayuko, yuko.
Kwa sababu mimi nimemfuatilia kwenye mtandao aliposema anakuja kwenye Instagram na sijaona akipost mahali popote ati mpenzi ama familia.
Na Maka kwako iko vipi?
Sasa kwa nashangaa ukisema ako kwenye familia.
Ah, hiyo ilikuwa ni kama blogs tu amechukua zile vitu za walivyokuwa akifanya
In fact, ilikuwa
Lakini
Selina.
Rosemary wa Faithless.
wasi unajua mambo ya blogs hao na wanatengeneza mambo yao.
But let me ask you, Maka, for you wewe kama a married man, you still very kwenye screen pale mafans wako wa kike walikuwa wanakuangalia, na hata sasa hivi when you're in this space where you're acting, inachangiaga kivyovyote kwa when you ukishinda ukisema mambo yako ya familia?
Yeah.
Huwa anasema lakini Mark.
Mark, hilo jipete lote.
Waambie, huwa anasema.
Sijaisikia akisema.
Pete huwa story, tukiwa kanisa huwa story.
Sijaisikia akisema.
Wacha niseme haiharibu tu. Ah, hujaisikia? Wewe mbona nikwambie wewe nimeoa? Wewe mbona nikwambie wewe Clemo?
Ah!
Sijaisikia kama popote.
Mbona imekuwa personal?
Nasema
Mbona uambiwe lakini nani?
Pete Clemo sijawahi toa. Sijawahi toa. Imekuwa miaka 8 sasa. Na siwezi sema inaharibu any possible interaction with the female fans.
Awesome.
If anything, they look up to that institution as well. Na labda kuna wale wasema, oh, You know, he's married,
He's a keeper.
Because let me tell you, it does affect.
family man, nini, wajua?
Let me tell you guys, when I got pregnant with my second born, people unfollowed me and they told my friends, "Ah, mwana anapata ball huko.
How so?
Wewe mimi na walai tena." It affects.
Lakini unajua mwendeko upande wa wanaume, ukiwa umeoa basi wewe sasa ndo unatakana.
Yeah.
Kwa upande wako vipi Masai?
Ala.
Ala, maybe Mark anaweza tuambia zaidi kuhusu
Twende kazi.
Sasa sijui unatumia mita gani kupima,
Ah ah.
kupima kama una
kama ni namba za DM.
Kwa sababu yani hawasumbuagi hata
ama ni
Onge.
mwenyewe. Mimi mwenyewe pia wakati walijua, wakati mwenyewe walijua nimeoa.
Oh, so unatueleza hivyo Clemo. Tangu kwa sababu mimi najua una mke na una watoto.
Yeah.
Family man, umewapost kweli.
Sasa ndio
So wewe unaniambia after wewe umesumbuliwa sana.
Alafu Maka anataka Clemo ndio muhusu hiyo story sana. Anyway, guys.
nataka kunigeuzia.
Swali tu, kiulizo.
Peter, umekuonekana kwenye vipindi vikubwa vikubwa vikubwa, Selina, Crime and Justice, right now Faithless, Country Queen.
Yeah. Vikubwa. Kweli kabisa, yeah. Crime and Justice, Faithless, Country Queen. Kuna ingine pia nilifanya ya Russia, inaitwa Fever, yeah.
Oh really? Eish.
Na kuna moja ambayo pia naipenda inaitwa Mpakani.
So Mr International ukipenda. Mr Fix It, yeah.
Unajua si jambo la kawaida hilo. Getting just the right gigs. How have you been able to do this?
Exactly, yeah. I think consistency is key, man, and also working every day to improve on your craft. Hiyo ni one of the things I'd actually tell anyone who's looking to get into the business. You have to be present and be very consistent and be very deliberate with what you want to do with your talents.
Yeah?
Yeah. Yeah.
Maka ulikuwa unatuambia wewe umeingiaje kwa sisi tulikuacha mtangazaji, leo hii tuongea na mwigizaji. We're speaking to a TV, a silver screen actor.
Yeah, wacha tuseme a budding actor. And it's a great honor to be working with Peter and others, akina Rabron.
Oh, thank you. Thank you, bro.
Tuko na cast nyingine kwenye Faithless, kina Avril, people who've been in the game and are very experienced and they have a following.
Kina Avril, Rosemary.
Ndio mi nimekuwa kwenye screen lakini in a different character, mwanahabari.
Yeah.
Pia mwanahabari ako na script wajua. Na anaambiwa you're on.
Wow.
It's the same. Tuko studio, tuko set, lakini hapa ni tofauti. And in this one, we're mirroring the society. Na kwa Faithless, ambayo iko Showmax sasa. In fact, ile episode nimeanza nao, nime debut na tuko na
Oh, ina debut leo. Yeah. Actually, the show is actually streaming today.
yeah.
Kwenye ambao only Thursday, yeah.
Oh, today is Thursday.
Yeah, Thursday, episode 2
Okay.
Second episode iko on.
tayari. Yeah.
So kama hujaiwatch enda pale Showmax Kenya ama showmax.com, alafu download app, alafu uanze kuona Faithlessness and so many other amazing Kenyan series.
Okay.
Kuna
Yeah,
Okay.
Pepeta, kuna Igiza, kuna County 49, Single Kiasi.
yeah. So I was shocked when I got a call, nikaulizwa, hey, waweza taka kuwa part of this? And I'm like, yeah, this is something.
Ah.
Mi nilikuwa nimeingia uigizaji kabla niingie TV, nikiwa radio. Nikafanya play, nilikuwa nawaeleza inaitwa Help I'm Married, alafu kidogo nifanye movie ya River Road, kaka.
Ala?
Ala. Ala. Tupe hiyo sasa.
Nilikataa last minute. Nilikuwa, I think nilikuwa ka Ben 10 hivi. Character.
Unaonekana
Acha no.
Ah, unajitetea haraka sana wewe.
unaiweza. Unaonekana huyu ndio mwenyewe.
Character ilikuwa Ben 10 ile. Alafu nilikuwa, oh, sijui na some lady, older lady, yeye ndo anani support kimaisha nini. Kile kitu ikaniambia hebu tuliza kidogo. Alafu ndo nikaangukia nikapata NTV Newsroom.
Okay.
So hiyo ni character naweza sema nimekuwa nikai assume for like the 14 years I was on. So vile nitoka, mtu akanipigia akaniambia, oh, tuko Live Eye, we work for Live Eye, would you be interested? I said, yeah, heck yeah, what's the character about? Nikaambiwa itakuwa detective, because mimi naitwa Detective Henry.
Asante sana studio.
Huyu hapa bingwa hapa ni Detective Dan.
Detective Dan.
Jamaa wa kazi, Mr. Fix It. Lakini utaona tutakuwa na kidogo.
Ah, mtakuwa mkwaruzano, mtakuwa kama vile mtakuwa mna compete kitu kama hiyo.
Mkwaruzano kidogo, mkwaruzano kidogo.
You know.
What happens is yeye ni anapenda kujiita straight jacket detective, hapendi kufanya shortcuts.
Ah.
Yeye kama Detective Henry. However, on the other side of things, Detective Dan, he gets the job done, but akifind a quicker way of getting things done, atafuatilia hiyo njia.
Yep.
Na wewe ndio huyo Dan.
Yes.
Kwa sababu na, I was coming to that, but I'll ask you that question nikishamaliza kuongea na mshindi hapa. Kwenye kipindi ulichokuwa unafanya Selina, character yako, you are not like the nicest person.
Yes.
Si ndio?
Eh?
Na sasa hapa tunaona kama kidogo pia tunaweza kukosa kukupenda.
Eh? Siko mbaya vile nilikuwa, kuna mtu alinyang'anya my main chick or someone that I was eyeing then.
Bad cop. Yeah.
So kidogo hii ikanifanya nikuwe the bad guy that I was on the show. Yes.
Nataka tuje tuongee hiyo kukuwa the bad guy on the show.
Yes.
Bring that character out.
Yes.
Tulikuwa tunazungumza na Mark na Peter Kamau ambao wanaigiza kwenye kipindi cha Faithless pale kwenye Showmax. Now Peter, nilikuwa nakuuliza hiyo kwa act kama mtu mbaya, kuipatia life character namna hiyo. Watu wengine wataweza kuona wewe uko hivyo katika maisha. Sio?
Ni kweli, lakini sijui umenionaje kwanza venye nimefika so far.
Ah, jamani ni mwanahabari. Wacha tubaki upande wa mwanahabari. Na ilikuwa inakuaffect gaje?
Wao mwenyewe wanakwambiaje pale nje?
Ati nani?
Pale nje wanakwambiaje?
Hey, pale nje ni kunoma saa zingine kuna, when I was doing that show, there's a few times nilipata threatening messages, lakini zile zilikuwa za utani, sikuzichukulia seriously. Mtu ananiambia usipitie njia fulani ama sijui nikikuona town utaniona, such things. But one of the times ili nifanya well, nikafurahia, tulikuwa na concert hapa KICC ya Maisha Magic, and then kulikuwa na mama fulani alikuwa na mtoto about, I think she was about 4 or 5. Mama akamwambia, "Unataka kupigwa picha na Biko?" Akasema, "Huyu ni mtu mbaya huyu." So I found that that was really funny.
Akataa.
Yeah.
All right. So kwenye hichi kipindi Faithless, are you doing a bad character as well?
No.
Okay.
I'm a detective. Na investigate, kuna criminal moja sana nimekuwa nikimfuatilia for the longest time, anajulikana kama Kane.
Okay.
So my focus, it's entirely on this guy. Nataka kumshika yeye. Yes.
Okay. Lakini mnakorozana na Detective
Na detective, eh.
Yeah, so yeah, exactly.
Henry pale. Sasa tulikuwa tunasemaje? Kwa act saa zingine kuna vitu zinaitwa bedroom scenes. Hapa mnazo hapa?
Well, si kati yangu na
Vile
Well,
yake.
hatujui, tutaangalia.
Ai, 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 haiwezi. Haiwezi.
ah. Well.
Well, for you.
In the coming episodes, eh? Kuna moja moto sana.
Kuna moja moto sana.
Yes.
Zile zinaathiriaje mtu maisha binafsi? Kwa sababu unakuta saa labda una mtu wako ama hata watu wako. Mimi nasemaga, you have like now your people, parents, brothers, your
Family.
Yeah.
sisters. Inakuangaje pale? Tupatie Peter. Unayo detective?
Waniuliza mimi?
Yeye ndo ako na experience, acha tueleze.
Wewe mwenyewe uko nayo kwa hii show?
Si kwa hiyo scene, si kwa hiyo scene haswa, lakini kwa show,
Si nasema kwa show, within the show.
Kwa show nyingine? Ala.
within the show
Una sini yako pia wewe.
mbona wafuatilia hiyo sana? Wafuatilia tu scene. Su utazame kwanza scene ya leo episode 2 kati yangu na Detective Dan, tukiwa police station.
Kunaendelea vipi? Lakini sio nini? Si mahali pengine.
Lakini Peter anaweza kuelezea kama kuna effect.
Tueleze kwa sababu nilikuwa nasoma mahali kwamba your very first one was very uncomfortable. You felt very uncomfortable.
Yeah, honestly, yes. But I think the first one juu sikuwa prepared vizuri. Nilifika, nilitumiwa script leo, nikaambiwa njoo kesho.
We.
Alafu hawakuniambia what exactly I was doing. Ni kama walitoa bits of the script from what they had sent. So when I got on set, wakaniambia, "Oh, by the way, this is so and so, and you're going to be kissing them on the scene." Like, hey, okay, sawa sawa. Nilifanya, but ninge prefer kukiss tu mwende.
Kukiss tu.
So wajua hapa the word is acting.
Yes.
Kukiss sioni kama ni ngumu hiyo.
Acting too. It's
Ah, mambo madogo kwako, eh?
Mambo madogo.
Eh. Ah, well.
Acha niseme pia mimi nimefanya hiyo play nilikuwa na kiss binti. Nilikuwa kijana barubaru, damu
Barbaru.
Barubaru, young blood, eh?
moto, achemka. Lakini hizo enzi sikuwa na mke. Sasa nikawa na role kama hiyo, itabidi niite mama kando nimueleze sasa.
Umwelezee kwanza.
Wajua, bei ya unga imepanda na tunatafuta unga.
Kazi lazima ifanywe.
So hii ni acting tu. Ni hiyo tu. Alafu wajua kwa acting saa zingine tu waekelea tu lips kwa lips, sile haumumunyi.
Full on kiss, yes.
Inamumunywa mzee.
Ushaifanya mambo wewe?
Kwani Clemo anaigizaga na tuambie jamani?
Eh? Clemo?
Oh, fanya gani hatuzoona?
Wewe?
Zako ziko underground, eh?
Za mashinani. Ama uko na OnlyFans vipi? Hatujui.
Ala.
Clemo ni underground anajulikana.
Eh?
So tumesikia Peter ukisema kwamba ulikuwa umeigiza filamu ya Russia. Ulikwenda kule.
No, walikuwa wamekuja hapa last year around November. A group of Russians, walikuwa about 100 of them, walikuwa na shoot series inaitwa Fever, bado haijatoka.
So yeah, it was a pleasant experience working with an international crew and especially guys who don't speak the same language as we do. So hiyo ilikuwa challenge moja kubwa sana, but all in all they were friendly guys.
But you wewe ulikuwa unaongea lugha gani?
Tulikuwa tunaongea Kizungu.
Okay.
But walikuwa wanaongea Kirussia.
Okay.
Yes.
Siku za hivi karibuni kwenye sekta ya uigizaji kumekuwa na tetesi za kwamba working zinaitwa nini environments kuwa a bit tough, kwa tukaona hata tumeona instances whereby main actors wanaacha hata kwenye wanaacha kufanya, wanatoka kwenye roles zao na kuna watu wanabadilishwa badilishwa. Experience yako wewe Peter kama an experienced actor, umeshakumbana nazo hizi ama ungependa hata nini, what would you advocate for iwekwe kwenye kuongezea tu working ninio zikuwe vizuri, working environment za waigizaji?
Yeah, ni kweli. One of the things that we don't have locally hapa ni policies na structures za kuprotect wasanii na crew members. So unapata working hours haziko regulated, unaingia kazini very early, you leave very late in the night. Saa zingine hata, remember there's one time tulishoot, I'm not going to mention which show, but we shot from 6 up until 4 the following morning, yes. So you need almost 24 hours.
What? What?
Yeah, so unaona vitu kama hizo, if we had the policies and structures ama tukuwe na pia union ambayo ina to protect sisi kama wasanii, tungekuwa in a better place ya kusema wasanii wafai kuwork beyond this time, wanahitaji insurance, wanahitaji a good working environment, wanahitaji counseling pia, because sometimes our work inakuwa very engaging, especially mentally, because you need to go very deep to find these characters that you're looking to play.
Yeah. Yes.
So yeah, so we need policies and structures na guidelines that could protect.
Okay. Inakulipa jamani, mwigizaji budding actor Mark Masai, muonaje huo mfuko vile umeingia?
Yeah.
Huo mfuko vile umeingia tangu
Labda tu niulize ushuru kwamba ushuru pia imepandishwa ishushwe kidogo kwa waigizaji, lakini the truth is the biggest room is a room for improvement. Nilikuwa mkutano this past week na mtu alisema hivyo. And that applies kwenye uigizaji. Terms and conditions za waigizaji, the amount that they get, hawa watu bana wanajituma. The hours they put in, wanajituma. Na the one thing nililearn nikiwa kwenye part of this, they spend, it's like blood, sweat and tears kufanya series iwe success. Hawa watu wote wa Faithless crew behind the scenes, wale ambao unawaona wanajituma.
Okay.
And I think more can be done.
Okay.
Lakini kama newbie naweza sema standards and the professionalism imekuwa international level.
Oh, really?
Uko na huyu jamaa anafanya productions kutoka watu wa Russia, na bado huku locally zile productions ambazo zinafanywa ni tajika, unajua, international level. Utaziona kwenye Showmax standards ambazo zimewekwa saizi ni za kusema kweli, kuna professionalism which is international.
Okay.
So hapo ni wape heko as an outsider coming in, nasema kweli watu wanajituma kabisa.
Watu wanafanya kazi. Now you will repeat, kipindi kiko lini, wapi, and then tuchukue simu tuongee na watu watano ndio tuache muendelee zenyu na safari, si ndio?
Okay.
So just to namba yetu ya simu of course ni 0717 102 102, 0731.
102 102 102 102.
Of course kwenye social media, kwenye peji zetu, unaweza kuweka comment yako. Actually tutakuwa tunazisoma tu. But meanwhile, Peter, Maka, watu wafuatilie kipindi kinaitwaje na vitu kama vile.
Yes, utaipata show inaitwa Faithless. Episode 2 is out today. Yes. The first scene ambayo tumefanya na Peter, Nico leo. It revolves around four main characters: Ruth, Deborah, Esther na Hope. Wanawake wa kanisa, lakini wanajipata na jamaa fulani ambaye ni tumuite criminal, ambaye anawasaidia kihela, alafu kuna crime hapo. So hapo ndo sisi tunakuja kama detectives.
Okay.
Huyu anafanya detective kivyake, mi nafanya kivyangu, but it's around four ladies, mojawapo akiwa Avril, yeye ni Deborah, na utaona karakta yake kweli, it'll crack you up.
Nachesha.
So episode 2 iko out saizi, you can watch it. It's available every Thursday. It's 10 part series.
All right.
Yes.
Tell them how you wanaweza kuwafollow kwenye mitandao ya kijamii.
Social media, Instagram najulikana kama Peter Kamau Kenya, TikTok Peter Kamau Kenya, Twitter, Peter Kamau Kenya, and Facebook, Peter Kamau Kenya.
Okay.
Kwenye Instagram niko Mark, @MarkMasai, @Mark_Masai, kwenye Twitter @MarkMasai, TikTok pia utanipata kule, lakini nimetuma tu video moja na mbuzi fulani ambaye alifaulu kuvuka mwaka. Utaipata hapo. Nipiga video na mbuzi fulani, hakuuawa. Hivyo ndo utajua.
Lakini
Hivyo ndo nimeverify account yangu.
ngoja nikuulize, lakini mmesikia Mark akiongea kizungu vile ana metamorphosize. Mmesikia Mark akiongea kizungu. Basi tuage kizungu, tuage kizungu.
Eh?
Tumemiss jamani kukusikia pale kwenye tuage kizungu.
Oh, all right, all right. So it's a pleasure being here to connect with you, Mwende, the lovely Mwende, and the sideline, Mr. Clemo 254. I love being here. Always a good vibe and energy. Check us out on Faithless. You can get it on Showmax. That is on Play Store.
Sawa. Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Yeah.
Awesome stuff.